الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1439, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulianza katika juma lililopita babu al-khawfi min ash-shirk, mlango ambao ametaja dalili ya kuwa atakikana mu'min aishi akiwa na hofu na kujiogopea kutokamana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tulifikia katika dalili ambazo ameziorodhesha al-Imam al-Mujaddid rahimahullah. Qala wa an ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam qala man mata wa huwa yad'u lillahi niddan dakhala an-nar. Rawahu al-Bukhari. والحديث أخرجه الإمام البخاري، وفيه وقلت أنا، يعني ابن مسعود رضي الله عنه، من مات وهو لا يدعو لله ندا دخل الجنة. وأخرجه الإمام مسلم بلفظ من مات يشرك بالله شيئا دخل النار، وقلت أنا ومن مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة. حديث ابن مسعود رضي الله عنه وأرضاه. صحابة ابن مسعود ni maarufu kwa kila anayesoma ahadith, mara nyingi hupita عن ابن مسعود رضي الله عنه من السابقين الأولين، katika wale wa mwanzo waliosilimu na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahusia umma wake kuchukua wasia kutoka Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Kuna athari nyingi sana zimepokelewa miongoni mwa yale aliyozungumza Ibn Mas'ud, ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitu, fuateni wala msizue, mmetoshelezwa, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala imekamilika. Na alikuwa ni katika qurra'u sahaba, wasomaji wa Quran katika masahaba. Man ahabba an yaqra al-Qur'ana ghaddan tariyan kama unzila falyaqra biqira'ati ummi 'abd, falyaqra biqira'ati ibn ummi 'abd, yani Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Anayetaka kuisoma Quran kama ilivyoteremshwa, Ibn Mas'ud alikuwa akisoma Quran kama ilivyoteremshwa, min qurra'i sahaba. Na yeye ndiye aliyekata kichwa cha Abu Jahal katika vita vya Badr. Abu Jahal alipomwona akamwambia, laqad irtaqaita martaqan sa'ba. Ibn Mas'ud alikuwa katika maumbile yake ni mdogo sana kimwili. Siku moja akapanda juu ya mtende, upepo ukaja ukawa warusha ile miguu yake kwa ule wepesi wake. Fadhahika sahaba, masahaba wakacheka Mas'ud maguu yake yarushwa na upepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, walladhi nafsi biyadihi lahuma athqalu fil mizani min jabal Uhud. Mumuona vile alivyo miguu yake ni mizito zaidi katika mizani kuliko Jabal Uhud. Radhiyallahu anhu arda. Kwa kifupi, huyu ndio Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu arda. Na kuna mengi kuhusu huyu sahaba. Na katika masahaba waliopambana sana na bid'a, huyu ni mmoja wao. Na kisa maarufu cha wale waliokuwa wamekaa msikitini wakikusanya vijiwe, mmoja wao akiwaambia sabihu mia, leteni tasbihi mara 100, kisha wahesabu subhanallah subhanallah, wakifika 100 sema kabiru 100. Ibn Mas'ud radhiallahu anhu alipojulishwa akaja kwa wale watu na akawaambia kile mnachokifanya ni uzushi, masahaba wako hai, simuulize kama hamjui. Juzi tu Mtume sallam alikuwa na nyinyi hapa. Hawa ni katika waliokuja baada ya Mtume sallam. Akawakemea vikali, wakajibu kama wanavyojibu leo watu wa bid'ah, ya Aba Abdurrahman ma aradna illa alkhair. Ya Aba Abdurrahman, sisi hatukusudii isipokuwa khairi. Kuna matatizo, waambia watu sema subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, wakataza. Qala kam min muridin lilkhairi lan yusibahu, ni wangapi katika wenye kutaka khairi hawaipati kwa sababu imekosekana sharti la kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na athari zake ni nyingi sana, radiyallahu anhu arda. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من مات وهو يدعو لله ندا دخل النار. من مات, mwenye kufikiwa na mauti yake akafariki, wa huwa yad'u. الدعاء هنا هو السؤال، يقال دعاه إذا سأله أو استغاث به. Dua hapa ni kuomba. Uambiwa mtu amemuomba fulani atakapomuomba jambo au akamtaka msaada. Wa huwa yad'u lillahi niddan, an-niddu al-mithlu wash-shabih. Nidd maana yake ni mfano, ukamfananisha huyu unayemuomba na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa wampelekea ibada ya dua pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. قال العلامة الفوزان: المعنى الإجمالي للحديث. يخبر الرسول صلى الله عليه وسلم أن من جعل لله شبيها ومثيلا في العبادة يدعوه ويسأله ويستغيث به نبيا كان هذا الند أو غيره، واستمر على ذلك إلى الممات، أي لم يتب منه قبل الممات، فإن مصيره إلى النار لأنه مشرك. Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza katika hadithi hii kwa yeyote yule ambaye ataweka mwingineo asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala akamfananisha na yeye katika ibada, akawa amuomba amtaka msaada katika mambo ambayo hakuna mwenye uwezo nayo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, awe ni nabii huyo anayemshirikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala au yoyote yule, kisha akaendelea katika jambo lake ovu kama hili mpaka akafikiwa na mauti na hajatubia kutokamana na kosa hili, basi huyu makazi yake na mashukio yake ni katika moto wa Jahannam, kwa sababu ni mushrik, amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Watikhadhu niddi ala naw'ain, kule kuchukulia mfano ukamweka na Allah subhanahu wa ta'ala ukamfananisha na Allah subhanahu wa ta'ala kuko kwa namna mbili. Al-awwal an yaj'ala lillahi sharikan fi anwa'i al-ibadati au ba'dha, Awe atajalia na kuweka mshirika pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala katika aina yoyote moja ya ibada au baadhi ya aina za ibada. Si lazima iwe ibada zote, ibada moja peke yake ukimpelekea siku Allah subhanahu wa ta'ala yatosheleza kuwa umefanya shirk, wal iyadhu billah. Fahadha shirkun akbar sahibuhu mukhalladun fi an-nar. Hii ni shirki kubwa na anayefanya atakaa milele motoni. Athani ma kana min ash-shirki al-asghar, ya pili ni ile ambayo ni shirki ndogo. Ka kauli rajul, kama kwa mfano mtu kusema ma shaa Allahu wa shi'ta, ni kwa kutaka Allah subhanahu wa ta'ala na wewe. Walaula Allahu wa anta, lau kama si Allah na wewe jambo fulani lisingekuwa. ونحو ذلك مما فيه العطف بالواو على لفظ الجلالة, na mfano wake katika maneno kama haya ambayo kuna atfi ya wao juu ya ile lafdh ya Allah subhanahu wa ta'ala, lafdh aljalala. Wakayasiri riya, na riya chache ambayo wengi katika watu hawasalimiki nayo, wala hakuna mtu aweza kujitakasa. وهذا لا يوجب التخليد في النار وإن دخلها. Na shirki hii ya pili haiwajibishi mtu kukaa milele motoni, hata akiingia motoni ataadhibiwa kwa kadri ya dhambi yake kisha atolewe. Lakini nani aweza kusubiria ule moto hata jisali moja? Jisali moja peke yake mtu aingizwe ndani ya moto wa jahannam. Na'udhu billahi minan nar. مناسبة الحديث للباب أن فيه التخويف من الشرك ببيان عاقبة المشرك ومصيره. Munasaba wa hadithi kutajwa katika mlango huu kuwa ndani yake kuna kuwahofisha watu kutokamana na shirki na kubainisha mwisho wake mbaya, kuwa anayekufa akiwa amshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, huyo atakaa milele ndani ya moto wa jahannam. ما يستفاد من الحديث: التخويف من الشرك والحث على التوبة منه قبل الموت. Tukhofishwa kutokamana na shirki na twahimizwa kutubia kutokamana na shirk kabla ya kufikiwa na mauti. Mtu amuombe Allah subhanahu wa ta'ala amuepushe na shirki, na ikiwa aliteleza na kuingia katika dhambi hii kabla ya kufikiwa na mauti arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Hata shirki pia Allah huisamehe ikiwa utatubia kabla ya kufikiwa na mauti. Thani أن كل من دعا مع الله نبيا أو وليا حيا أو ميتا أو حجرا أو شجرا فقد جعل ندا لله. Kila anayeomba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala akamuomba ni mtume au wali awe hai au maiti katika jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, au akaomba jiwe au mti. Haya mambo pengine mtu aweza kuyashangaa kuwa yafanywa na washirikina wale ambao wajijua ni washirikina, lakini wapo baadhi ya watu ambao wajinasibisha na Uislamu ambao vitu kama hivi waviabudu na kuviomba. Na kuna kisiwa katika pwani hii yetu hapa, kuna kisiwa ambacho kuna kaburi imezikwa bakora, bakora ya mmoja katika wale wanaoitakidi kuwa ni mawalii kutoka Hadramaut. Bakora ikabebwa mpaka Kenya, kisha ikazikwa, kila mwaka ina ziara bakora. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Fimbo ile bakora watu waifanyia ziara kila mwaka, na pale ndani yale yanayofanyika katika yanayokhalifu sharia usiulize.
Sasa huu ujinga na huu upumbavu ndio watu wa tauhidi leo walingania watu kuwatoa ndani yake. Pengine waweza kusema wewe waita watu wapumbavu, si mimi, ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyesema waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu. Na mila ya Ibrahim ni tauhid. Mwenye kuiwacha ni yule aliyejitia nafsi yake katika upumbavu wa hali ya juu. Na ushamuona mjinga zaidi, mpotofu zaidi kuliko yule anayeomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, viumbe ambao hawana uwezo wa kumsaidia na chochote. Innal ladhina tad'una min duni llahi ibadun amthalukum, hao mnaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, ibadun amthalukum. Allah awaambia sikilizeni, ibadun amthalukum, ni viumbe kama nyinyi, hamna tofauti na wao, hakuna tofauti yote, bali wewe una afadhali kwa sababu bado Allah amekupa uhai, waishi katika hii dunia, watembea, wanyosha mikono na miguu. Yule unayekwenda kumpelekea shida zako maiti, hata miguu hawezi kuitikisa na mikono. Alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabtishuna biha am lahum a'yunun yubsiruna biha am lahum adhanun yasma'una biha qul ud'u shuraka'akum thumma kiduni fala tunzirun. Kufikia hali mpaka watu kuomba bakora. Bakora ya mtu pia ina karamat, ni ghulu kupita mipaka. Hajaran au shajaran, iwe ni jiwe waliomba, iwe ni mti wa uomba, yote haya faqad ja'ala niddan lillah, umeweka mshirika pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Thalitha anna ash-shirka la yughfaru illa bit-tauba, shirki haisamehewi isipokuwa kwa tauba. قال رحمه الله ولمسلم عن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من لقي الله وهو لا يشرك به شيئا دخل الجنة ومن لقيه يشرك به شيئا دخل النار. عن جابر، جابر هو جابر بن عبد الله بن عمرو بن حرام الأنصاري السلمي، صحابي جليل مكثر، amepokea hadithi nyingi sahaba. Ibn sahabi, baba yake pia ni sahabi. Baba yake Abdullah ibn Haram aliuawa katika vita vya Uhud, katika wale wa mwanzo waliouawa katika vita vya Uhud. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akambashiria Jabir anna abaka kallama Allah kifahan, moja kwa moja amezungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo aliloulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, madha tatamanna ya abdi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaulizwa atamani nini? Qala ya rabbi atamanna an arji'a ila ad-dunya fa uqtala fi sabilik, natamani nirejeshwe tena katika dunia niuawe tena katika njia yako. Kwa ile sharaf ambao ameiona kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja, sharaf. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia, ama hilo nimeandika kwa waja wangu kuwa nikiwaondoa kule hawarudi tena, kiondoka hapa hurudi tena, kienda basi kushi. Almuhim, baba yake Jabir bin Abdullah ambaye ni Abdullah ibn Haram aliuawa katika vita vya Uhud, katika wale wa mwanzo waliouawa. Bali alimwambia mwanawe usiku wa kuamkia siku ya pili, mimi nahisi kuwa kesho nitakuwa katika wa mwanzo watakaouawa, na siwachi nyuma nayempenda zaidi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama wewe mwanangu, na lau kama si dada zako saba ndio waacha hapa, ningekuchukua na wewe ukawa wa mwanzo watakaouawa kesho, lakini kuna dada zako huku, nani atakayewaangalia?
Na pia na madeni, kaa hapo utanilipia madeni, usiende. Jabir akabakia, baba yake akaenda na akauawa katika mwanzo aliouawa katika vita. Kwa hivyo baba yake pia alikuwa ni sahabi. Mata bil madinati ba'da 70 wa lahu 94 sana. Alifariki Madina baada ya mwaka wa 70 Hijra akiwa na miaka 94. Alikuwa mtu mzima katika masahaba ambao waliishi umri. Qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man laqiya Allah, ay man mata, anayefariki, la yushriku bihi, lam yattakhidh ma'ahu sharikan fil ilahiyyati wala fil rububiyyah, wala kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala la katika ibada wala katika utendaji kazi wake, shay'an ay shirkan qalilan au kathiran, anayefariki akiwa hamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala na chochote, iwe shirki nyingi ama chache, dakhala aljanna, huyo ataingia peponi. Waman laqiyahu yushriku bihi shay'an dakhala an-nar, na anayekutana Mola wake akiwa amshirikisha na chochote kile, huyo ingia motoni. المعنى الإجمالي للحديث. قال أن الرسول صلى الله عليه وسلم يخبرنا أن من مات على التوحيد فدخوله الجنة مقطوع به. الله أكبر. Mtume صلى الله عليه وسلم atupa habari hapa katika hii hadithi kuwa anayekufa na tauhid kuingia kwake peponi ni jambo ambalo limekatwa, halina shaka ndani yake, ni jambo la kukata bila kushuku. فإن كان صاحب كبيرة ومات مصرا عليها فهو تحت مشيئة الله. Ikiwa ni mtu aliyefanya dhambi katika madhambi makubwa akawa yualifanya lile kosa asiliwache na kutubia nalo, akafa nalo lile kosa, basi huyu yuko chini ya matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in afa Allahu anhu dakhalaha awalan, Allah ikiwa atamsamehe moja kwa moja ataingia katika wale watakaoingia mwanzo peponi. Wa illa udhiba fi an-nari thumma ukhrija minha wa udkhila al-janna, la sivyo ataadhibiwa kwa kadri ya lile kosa alilofanya kisha atolewe motoni aingizwe peponi. قال وأن من مات على الشرك الأكبر لا يدخل الجنة ولا يناله من الله رحمة ويخلد في النار. Ama yule anayefariki akiwa afanya shirki kubwa, huyu haingii peponi, sallallahu alaihi, wala haipati rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, na atakaa milele ndani ya moto wa jahannam. Na ni wengi sana. Allah subhanahu wa ta'ala sema la amla anna jahannam min aljinnati wan nasi ajma'in. Na wala usione kiwa watu wa motoni watakuwa wengi itakuwa yawapunguzia ile dhiki ya adhabu, sababu siku zote msiba wengi huwa wapunguza kidogo yale maumivu. Leo kama watu watapatikana 10 wamefiliwa na watu wao na wote kutoka mahala pamoja, kila mmoja ataona afueni katika ule msiba, kwa sababu kumbe mwenzangu pia mfiliwa, kumbe mwenzangu pia mfiliwa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala asema kuhusu watu wa motoni, walan yanfa'akum al-yawma idh zalamtum annakum fil adhabi mushtarikun, haiwanufaishi leo kuwa eti mmeshirikiana katika hii adhabu mnaoadhibiwa, hilo pia haliwanufaishi chochote. Ile adhabu itakayokuwa ndani ya moto wa Jahannam, hata wakawa watakavyokuwa, hakuna mtu atasikia afueni kwa kuwa mwenzake yuko pale, bali wayal'anu ba'dukum ba'dha, watu wa motoni watakuwa kila mmoja mlaani mwenzake. Waonaji wamekaa milele ndani ya moto wa Jahannam, sallallahu alaihi wasallam. Wa in kana shirkan asghar dakhala an-nar in lam yakun ma'ahu hasanatun rajiha lakin la yukhalladu fiha, na ikiwa shirki ni ndogo ataingia motoni ikiwa mema yake si mazito kuliko maovu yake, lakini hakai milele motoni. قال مناسبة الحديث للباب أن فيه التغليظ في النهي عن الشرك مما يوجب شدة الخوف منه.
Hapa ndani Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza sana na kuzungumza maneno mazito ya kukataza kutokana na shirk, na hili ni jambo ambalo lawajibisha Muislamu kuwa na hofu sana kutokamana na shirk. Qala ma yustafadu min alhadith wujubu alkhawf min ash-shirk لأن النجاة من النار مشروطة بالسلامة من الشرك. صلى الله العافية. Wajibu wa kuiogopa shirk na kuokoka na moto wa Jahannam kumeshurutishwa na mtu kusalimika kutokamana na shirk. Yauma la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Alqalb salim, moyo uliosalimika kutokamana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya mengine katika mambo maovu. Mwanzo usalimike kutokamana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. ثانيا أنه ليس العبرة بكثرة العمل وإنما العبرة بالسلامة من الشرك. Mazingatio si amali nyingi, mazingatio ni mtu kusalimika kutokamana na shirk. Katika hali kama hii, yani wewe waweza kufanya amali nyingi sana, lakini ikiwa ndani yake hakuna ikhlas, hakuna amal hata moja itakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wabada lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Kesho mtu anaenda kukuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mambo ambayo hakuyapigia hesabu. Na katika hatari hatari sana Muislamu kumsifu ndugu yake Muislamu mbele za watu, kwa fulani amefanya kadha, amefanya kadha, amefanya kadha, huyu fulani amefanya kadha. Yani nafsi yenyewe yapata tabu katika kwenda kwenye ikhlas, na wewe wamchinja yule ndugu yako na kumweka katika nini, ria, kwa lazima utaka kumtia kwenye ria. Na wapo baadhi yetu ambao tufurahi ya fulani amzungumza msifu, yeye wateka tu pale, afurahi kabisa. Yani lile jambo la kusifiwa yeye alionea raha, bimaana vile vitendo vya kheri alivyovifanya alikuwa kile ndio anachokitaka na ushakipata. Ikiwa ukukifanya lillahi subhanahu wa ta'ala, kinachofuata ni kuwa amali yako unaoifanya haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili jambo ambalo lipo sana haswa baina ya wanasiasa. Pengine ni Muislamu amefanya kheri, lakini ile kheri aifanya ili watu waseme kuwa fulani amefanya, na huyo anayefanya kwa malengo haya hana chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Bayanu maana la ilaha illa Allah wa annahu tarku ash-shirk wa ifradu Allah bil ibada. Pia katika hadithi hii kuna kubainisha maana la ilaha illa Allah, nao ni kuiwacha shirk na kumpwekesha Allah katika ibada. Rabi'an, qurbu aljannati wan nari min al-'abd, ukaribu wa pepo na moto kwa mja. Wa annahu laysa bainahu wa bainahuma illa al-maut, hakuna baina ya mja na pepo na moto isipokuwa mauti. Pale mja roho yake inapotolewa ashajijua kwa ni katika watu wa peponi au watu wa motoni. Na ushahidi wa haya soma mwisho suratul Waqi'a, haya utayaona. Khamisan, fadilatu man salima min ash-shirk, fadla ya yule anayesalimika kutokamana na shirk, ana fadla kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nas'al Allah an yaj'alana minhum. نكتفي بهذا القدر، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا ما علمنا، وأن يزيدنا علما، وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.